Tunafahamu kila kona sasa Kombe la Dunia limeendelea kushika kasi, watu mbalimbali wameendelea kushabikia timu zao kutoka mataifa mbalimbali ulimwenguni. Sasa leo tutaangazia taifa ambalo lina mashabiki wengi katika michuano hii ya Kombe la Dunia tangu kuanzishwa kwake. Sasa katika historia, miongoni mwa timu ambayo inatajwa kuwa na takwimu ya mashabiki wengi zaidi ni timu ya taifa ya Brazili, ndiyo inaongoza kwa kuwa na mashabiki wengi zaidi duniani kote. Hapa nitakueleza sababu zinazoifanya Brazili kuwa kipenzi cha mashabiki wengi miaka yote ulimwenguni. Mataji mengi zaidi. Brazili ndiyo nchi pekee iliyotwaa Kombe la Dunia mara tano, mwaka 1959, mwaka 1962, lakini pia mwaka 1970, mwaka 1994 na mwaka 2002, kipindi cha kina Ronaldo, wakina Ronadinho. Sasa burudani na soka la kuvutia, mtindo wao wa uchezaji unaojulikana kama Joga Bonito, soka la kuvutia unaojaa madoido, chenga na furaha, umevuta mioyo ya wapenzi wengi ulimwenguni wasio na timu za taifa zinazoshiriki, lakini pia chama lao limekuwa ni Brazili. Wachezaji wakongwe na maarufu, uwepo wa magwiji kama Pele aliyechukuliwa na wengi kama mchezaji bora wa karne, lakini pia Ronaldo, Nazario, Ronaldinho, Romario, Carlos na wengine wengi. Hivi karibuni pia kumeibuka kwa star bila kukosa hata moja. Timu nyingine zenye mashabiki wengi duniani katika timu tano ukiachana na Brazil ni pamoja na Argentina. Umaarufu wao umeongezeka maradufu na kutokana na kubeba kombe hilo mwaka 2022, lakini pia kihistoria wamekuwa na mashabiki wengi sana kwa sababu ya magwiji kama Diego Maradona, lakini pia Lionel Messi ambao pia wameendelea kuifanya taifa hilo kuwa na mashabiki wengi ulimwenguni. Ujerumani pia inatajwa, Germany wakiwa wametoa kombe hilo mara nne na wana mashabiki wengi wanaoheshimu nidhamu yao ya mchezo na mafanikio ya mara kwa mara. Lakini timu nyingine ni Ufaransa, French, ambao pia kutokana na mafanikio yao ya hivi karibuni, mabingwa hao wa mwaka 1998 na 2018 na fainali ya 2022, na ambao waliingia pia fainali ya mwaka 2022 na kuwa na mastaa wakubwa kama Kylian Mbappe na Zinedine Zidane, wamejizolea mashabiki wengi wapya na vijana. Timu kama Uingereza, ligi kuu ya Uingereza EPL kuwa maarufu duniani kote, wasaidia kupata mashabiki wengi wa kigeni wakati wa Kombe la Dunia likiwa linaendelea kupitia wachezaji wake ambao pia anacheza vilabu tofauti Afrika, Ulaya, Asia au Amerika. Jezi za rangi ya njano na kijani za Brazil huwa ndizo zinazoonekana kwa wingi zaidi viwanjani na mitaani kuliko timu nyingine yoyote ya kigeni. Ukiachana hatuizungumzii Bafana Bafana, tunaizungumzia Brazili. Ehe, lakini pia hiyo ndio timu ambayo kwa takwimu inaonyesha ina mashabiki wengi zaidi kutokana na kushiriki pia katika fainali hizo za FIFA Kombe la Dunia kwa misimu yote tangu kuanzishwa kwake. Karibu sana, hii ni Unyakyusani Empire Village Production ambaye pia tunakuletea mavitu vitu ya kuweza kupasha ubongo wako. Na kumbuka kabisa kwamba leo Brazil wanaingia kutupa karata yao ya kwanza katika fainali hizi za Kombe la Dunia kwa mwaka 2026 wakichuana na timu ya Morocco. Je, Brazil ataendelea kuwapa raha mashabiki ulimwenguni au Morocco ataendelea pia kuwapa furaha wa Afrika na wapenda soka ulimwenguni kwa kuichapa Brazili? Kwa hiyo pia endelea kufuatilia peji yetu hii, tutakuletea pia kile ambacho kitakuwa kinafanyika katika michuano hii ya FIFA World Cup 2026.